Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu waandishi wa habari, nimewaita hapa kwa sababu nimesikia kwenye vyombo vya habari kuna mtu anajiita au anaitwa Christian Msiba kwamba atakwenda kumshtaki Tundu Lissu kwa kile alichokiongea kwamba Tanzania kwa sasa si mahali salama. Kiukweli niliposikia nikafadhaika sana, nikahuzunika sana, nikawaza, lakini sikupata shaka sana kwa sababu nikajua hajatambua kwamba Tanzania si nchi ya Msiba wala ukoo wa Msiba. Tanzania ni ya Watanzania. Na kama angelijua hilo wala asingepaswa kuongea, maana angekuwa na uchungu hata kwa mwandishi wa habari mwenzake ndugu yetu Azory ambaye mpaka sasa tunamtafuta na familia yake inalia. Tumeona matukio, wasanii sasa wako huru hata kutunga nyimbo zao, majaribio ya kutekwa. Sasa wanakaa kazi kusifia serikali, hawataki kuongea katika kile ambacho tunaamini kina ukweli. Lakini pia watu wote ni mashahidi. Beni Saanane mpaka leo hatujui nani amekamatwa, nani anatafutiwa wapi, ila kila siku upelelezi unaendelea. Sasa usalama uko wapi? Tundu Lissu kashambuliwa zaidi ya risasi 40. Tuko kimya. Usalama uko wapi? Vyote hivyo anataka athibitishiwe nini? Anataka ajue nini? Kwa hiyo huyu ndugu yetu Msiba, cha msingi cha kwanza ajue Watanzania tumempuuza, na tunaoongea na sisi pia ni Watanzania, na tumegundua nia yake, anatafuta uteuzi kwa JPM. Sasa si kweli kwamba anajenga hoja ya kumshtaki Tundu Lissu, haiwezekani. Kwa hiyo upambe na fikra duni ndizo zinazowaponza baadhi ya watu kujitokeza kwenye vyombo vya habari kwa sababu ya kumkoli, kwa lugha za vijana wanasema hivyo, au kumshawishi JPM kuona huyu mtu huenda naye anapambana. Hakuna uzalendo pasipo ukweli. Tunahitaji amani ya kweli. Watanzania tuwe huru, Watanzania tuseme. Sasa upambe apeleke nyumbani kwake, mambo ya maslahi ya nchi watu tuyazungumze wazi wazi. Kwa hiyo Tundu Lissu hakuzungumza mambo yanayohusu familia ya Msiba, yanayohusu njaa zake yeye, yanayohusu kero zake yeye. Pole sana. Na hao wanasheria wanaomshauri huyo bwana Msiba, mimi nadhani wanampoteza, kwa sababu sasa Msiba hatukutegemea hata sisi kukusemesha leo, lakini lazima tukusemeshe kwa sababu ndio Watanzania wenyewe. Sasa kajichunguze akili yako na ukajitathmini upya. Je, Watanzania wanakupokeeje? Tunakwambia hali ya usalama, tunaishi kwa hofu, wewe unakataa nini? Kwa hili ndugu zangu, naomba tukamshauri huyu Christian Msiba ajirekebishe.
Waandishi wa habari, nimewaita hapa kuzungumza swala moja muhimu sana ambalo limejitokeza katika mitandao ya kijamii na limeelezwa na mtu anaitwa Cyprian Msiba. Anaeleza kwamba atamshtaki Tundu Lissu kwa sababu si mzalendo wa taifa hili kwa kauli aliyotoa akiwa nchini Nairobi wakati anaelekea kupata matibabu ya awamu ya tatu nchini Ubelgiji, kwamba Tundu Lissu aliishitaki Tanzania kwenye jumuiya za kimataifa kwamba si sehemu salama tena kwa binadamu yoyote kuishi, na kwa sababu hiyo anaichonganisha Tanzania na vyombo vya kimataifa na mataifa mengine, na watalii hawawezi kufika katika nchi yetu. Mheshimiwa waandishi wa habari, kuwa mzalendo wa taifa ni kuilinda nchi yako dhidi ya serikali. Tundu Lissu alikuwa anaikosoa serikali. Tundu Lissu alikuwa haikosoi nchi. Kwa kuwa mzalendo ni kuilinda nchi yako dhidi ya serikali na sio kuilinda serikali dhidi ya nchi yako. Kwa maneno ya Tundu Lissu yana maana hiyo, yana maana ya kuilinda nchi yake dhidi ya serikali. Jambo la kwanza muhimu sana, Tundu Lissu alieleza kwamba Tanzania si mahala salama kwa binadamu kuishi kwa sababu ya rekodi na historia ambayo tunayo katika taifa letu, kwamba katika siku za karibuni kuna Watanzania wenzetu ambao ni binadamu ambao Cyprian Msiba anasema ni mahala salama wao kuishi, lakini wanapatikana katika viroba, wameuawa katika fukwe za bahari. Tunaye Beni Saanane ambaye alikuwa ni msaidizi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa zaidi ya mwaka sasa hivi hajulikani aliko. Tunaye Tundu Lissu mwenyewe ambaye mchana saa 7 makao makuu ya nchi, sehemu kuna usalama wa taifa na CCTV kamera zipo, alipigwa risasi, lakini mpaka leo hakuna uchunguzi wowote uliofanyika. Huu ni uthibitisho tosha Kwamba binadamu yoyote kwa Tanzania anaikosoa serikali, Tanzania si mahala salama kwake kuishi. Kwa hiyo Cyprian Musiba hahitaji kwenda mahakamani, anahitaji kufuatilia rekodi na historia ya matukio mbalimbali yanayofanyika katika taifa letu. Lakini tumwambie Cyprian Musiba kwamba kwa rekodi yake ya kutafuta uongozi, amekuwa akitafuta ubunge katika jimbo la Bunda, ameshindwa mara kadhaa. Amekuwa ni mjumbe wa baraza kuu la UVCCM mwaka 2012, lakini katika chaguzi zote za kutafuta uchaguzi ameshindwa. Kwa sisi tunalitafsiri tamko lake ila kutafuta uteuzi kutoka kwa JPM kwa sababu ameshindwa kupata nafasi ya uongozi, kwa sababu ameshindwa katika chaguzi mbalimbali ambazo zinaendeshwa katika taifa hili. Kwa sisi tunamtia moyo Tundu Lissu kwa pahala popote atakapomshtaki, sisi tuko nyuma yake kwa sababu anaendelea kulitetea taifa letu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mchana wa leo tumepata taarifa Cyprian Musiba, tunamuita Msiba kwa sababu anajaribu kufanya jaribio la kwenda mahakamani kumshtaki Tundu Antipas Lissu. Cyprian Musiba amejitangaza yeye na wanasheria wenzake kwamba anaenda kumshtaki kile alichodai yeye Tundu Lissu amefanya au ametoa maneno ya kichochezi dhidi ya taifa lake. Sasa mimi niseme Cyprian Musiba amesema analitetea taifa lake, vivyo hivyo na mimi naomba nitetee taifa langu kupitia Tundu Antipas Lissu. Alichokisema Tundu Lissu alipokuwa anaondoka kwenda Ubelgiji kwenye matibabu, alisema Tanzania si mahala salama pa kuweza kuishi. Na alizungumza hivyo kwa sababu alikuwa na ushahidi wa kutosha, na ushahidi upo. Hivi sasa Tanzania watu wanatekwa, wanawekwa kwenye viroba, wanauawa. Tutasemeje Tanzania kuna uhuru wa kuishi? Hivi leo Beni saa 8 haijulikani alipo. Mwandishi wa habari mwenzie Cyprian Musiba Azolo haijulikani alipo. Walijaribu kumteka Roma Mkatoliki. Baada ya kelele nyingi tulipata majibu na akapatikana. Lakini mimi niseme hii Tanzania si ya ukoo wa Msiba. Tanzania ni yetu sote. Inatakiwa tuishi kwa amani. Niwaombeni ndugu waandishi wa habari, tumieni kalamu zenu, tumieni weledi wenu kuifikishia Tanzania na nchi kwa ujumla taarifa hii. Cyprian Musiba ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ni Mtanzania kama Watanzania wenzie. Kama anataka teuzi kutoka kwa JPM, angefanya mwanzo au aendelee kufanya mambo mengine, si kama hayo ya kumuongelea Tundu Antipas Mughwai Lissu. Baada ya kusema hayo, niseme ndugu zangu waandishi wa habari, Cyprian Musiba aiache Tanzania, tuikosoe, tuongee mapungufu ya Tanzania na ya uongozi kiujumla, kwa sababu sisi ni Tanzania moja. Asanteni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.